Nikaimba, nikaimba, nikaimba. So sijui ilikuwaje, wakajaribu kuninyamazisha naimba, wakanifungua nywele. Kwa ule nilibelieve nywele zimesonga ni dhambi mbele za Mungu. So walikuwa wanafunua na mimi naimba roho anasinga. Najaribu kuacha hiyo wimbo lakini inaendelea. Rina roho anasinga. Rina iliendelea almost 1 hour. Wakajaribu kuninyamazisha maana wao walikuwa hawajaokoka. Wananiweka chini, nasikia nguvu zinanibeba. Nasikia mdomo haunyamazi. Sasa waliendelea tu kunifumua nywele na mimi naimba, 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 wakaniacha nikaimba. Hata sikujuanga ni ujazo, mwisho nikanyamaza. So from there wakaanza kuniambia, wewe sauti yako ukiongea ni kama vile nani ashai kupata nguo mpya ukirarua ile ngumu, ile ngumu inafanya ta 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 ta. Sasa walikuwa wananiambia hii sauti yako ni kama vile unararua kiraka. Haleluya. Inafanya ta. Amen. Nao hapo wakaanza kuniita wewe wanakaa kwetu wanaita msali. Haleluya. Msali. Amen. So I'm telling you about call. Inaweza kuanza kama hujui. So sikujua ni call. Then nikasoma nikafika class 7. Nika encounter kijana tu alikuwa ameokoka akatuhubiria, nikaingia katika kanisa linaitwa Holiness Church. Evangelical Holiness Church kule nyumbani. So nikapenda Mungu nikawa naenda. Pastor alikuwa anaitwa Lotan Mte, Pastor Lotan Mwenge. Wale walikuwa nyumbani, yule pastor alisimama akawa anasema hii ni matunda yangu. Yule mchungaji alisimama kwa matanga ya baba. Hiyo hapo ndio nilikuwa naenda. Nikashiriki. Nikiwa pale kanisani nikajikuta tena nguvu zimeniingia. Nikaambia watu, asema Bwana wa majeshi, Mungu anasema mtubu. Nikaanza kutabiri. So pastor akaniita akaniwekea mkono wa unabii. Akaniambia wewe ni nabii. So I used to go to church na prophesy, lakini siko serious. Sijui na mimi najikuta tu watu wakiomba nasema Mungu anasema mtubu, wengine mlikuwa wapi hapo? Sasa nikawa niko katika huduma ya prophetic lakini sijielewi. Amen. Unaona vile mwito unakuja. Praise God. Then hapo na hapo nikaingia high school nikapewa uongozi wa CU siku moja. From there nikakuja Mombasa. Nikaforget about mambo ya wokovu. Hallelujah. So nikakaa Mombasa raha, naingia natembea si mwokovu, lakini naingia JCC siku moja, naingia KAG siku moja Likoni, naingia kwa Pastor Maisha. Yani the spirit is willing, lakini siko pale mpaka wakati nimekuja kuolewa. Sasa nilipoolewa nikawa naingia kanisa la Ushindi, lakini tena mimi si mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji kama hakuna unashika mic, narudi unakaa pale. Lakini nilipotoka kaa pale Ushindi ndio nilikuja nikakutana na mume wangu nikaolewa. So I was not that way committed. Naye akawa friends, yeye alikuwa ni pastor friends yeye tayari. Ni mwinjilisti huko, yaani alikuwa anahudumu. Hakuwa pastor, alikuwa mwinjilisti, anahudumu huko. Lakini mimi kwa sababu kuna wito fulani ndani mwangu nikamwambia nitakaa friends wiki 2 nitatoka. Maana mimi napenda mahali pana moto. Sikujua kwa nini nasema hivyo. Na Yesu asifiwe sana. Then from there ndio tulikaa kwa marriage. After 6 months mtoto akaanza shida. Huyo first born ana converse ana nini. Hapo ndio nilianza kutafuta, naita waombaji waombee mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo omba omba tukatembea, ndio nikajikuta kanisa la inaitwa Ulinzi Crusaders. Bwana Yesu asifiwe sana. The first day the servant of God saw me, aliniambia wewe una kitu ndani mwako. Ushawahi kusikia mtumishi akikwambia una kitu ndani mwako? Haleluya. Na akaniambia ukikaa hapa kita manifest. So ile huduma nilikaa tu, nilikuwa naenda, pastor alikuwa bado yuko friends. Naingia lakini roho yangu ilipenda. Siku ya pili nikaenda, niliingia counseling. Nakumbuka niliingia counseling. Na nilipoingia sikuingia tu kanisani. Nilipelekwa na mtu na nilipelekwa kama maisha yamenishinda, nataka kunywa sumu sasa. Ndoa haiendi, ndoa iko, sikuwa na vita, lakini hakuna chakula, hakuna nini. Mama mmoja tulitoka naye Kisima cha Neema akanipeleka. Lakini nikiwa katika Kisima cha Neema pia Amerika akaenda ni confirm niko mtumishi wa Mungu. Nikiwa Ushindi wa Okechi pia akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa. So nilikuwa napata confirmation kutoka kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikaingia counseling. Nilipofika nilipata ni kijana mdogo. Hata huyo alikuwa mkubwa, alikuwa kijana wa 8.
Akaniambia unateseka kwa sababu ulikataa kutumikia Mungu, na kama hutatumikia Mungu maisha yako haitakuwa mazuri. Nikamwambia mimi hata si mtumishi. Akaniambia unafanya nini kanisani? Nikamwambia siku moja naenda siendi, wakati mwingine kama waimbaji wako naimba. Akaniambia wewe una mwito mkubwa. Jambo la kwanza umepewa kukomboa madevolosha. Jambo la pili wewe ni nabii. Jambo la tatu wewe ni mtu wa kukomboa watu kutoka kwa nguvu za giza. Yule sasa ndiye alinifungua macho. Lakini nikamwambia pastor, sitaki huduma. Kile nimekuja usaidie mume wangu apate kazi. Nimeaibika, nimeteseka, nimehangaika. Nikisema hiyo na ananiambia Mungu anakuponya mikono, Mungu anakupa amani. Namwambia pastor, ombe mume wangu apate kazi. Nimeomba ya kutosha. Na akaniambia Mungu anakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikapenda hiyo kanisa. Mimi nilikuwa mtu wa bidii kanisani, nilikuwa naenda Tuesday, Thursday. Nilipofika pale kanisani nikaingia, wakanipa secretary. Nikiwa nimeketi, sauti ya Mungu ikaniambia wewe si secretary. Haleluya. So mtumishi wa Mungu akaniambia, akaniita akaniambia wewe una huduma kubwa, sio huduma ndogo. Na akaniambia siku itafika watu watakuwa wakikufuata nyumbani. Unajua ukidharauliwa unaona nani atakufuata. Una mavazi, hauko mzuri, amen, hujui kuongea, you don't have courage. So siku moja nilikuwa na mama wawili rafiki zangu. Nikamwambia wale walikuwa wako kidogo afadhali. Nikamwambia hiyo mashida yangu, sio tunakutana tu kwangu ni Friday. Tunafanya nini? Tunaombeana. So tukakutana Friday ya kwanza, ya pili. Maana naenda kanisani, naenda kanisa. Mimi nilikuwa sikosi counseling kila siku. Wacha hapa tunalazimisha watu counseling. Nilikuwa naenda Thursday na Friday. Hata kama sina cha kuombea namwambia pastor niombee tu maisha yangu. So katika hiyo hali nilijikuta hawa mama nimeanza kutabiri maisha yao. Mama mmoja alikuwa anaitwa Robinson, sijui kama hakuna mtu hapa anamjua. Pastor anamjua Mama Robinson. Mama Robin anamjua pastor. Nikatabiri maisha yao. Nikimaliza waliniambia, umetoa wapi hiyo maneno? Ulijuaje kwetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo Mama Robin ndio walianza kuniletea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ministry yangu ikaanzia hapo nyumbani. Sikuwa mtu haraka na huduma. Nilifanya huduma, naenda kanisani na submit kwa kanisa. Watu hawakujua mimi ni mtumishi, lakini pastor wetu alikuwa nabii. Siku moja akaambia watu kuna watumishi mahali hapa, na leo Mungu ametaka tufanye nao kazi. Akanisimamisha na watu watano na kijana mmoja na wamama wanne. Akawaambia when I will be ministering, endeni mwekelee watu mikono. So mimi alipoanza wale mama watatu hawakuenda, alikuwa kijana mmoja na mimi ndio tulikuwa wa kwanza. Mimi nilipolei mikono, unajua watu wamekudharau kanisani hawakujui, watu wakaanza pa, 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 kuanguka, pa, pa. Sasa nikaona asha wanakuja wanakimbilia. Amen. So nikapata hiyo nguvu in the name of Jesus. Hata sikuwa na kizungu, katika jina la Yesu, katika jina. Nilipomaliza ibada, mama mmoja akanipata, msichana wa praise, akaniambia, Mama Bravi, huyu mama yuko hapa kumbe amenyamaza tu na ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikaendelea na huduma mpaka watu hawa kina Chetita pia ndio walikuwa mwanzilishi, wakija wanapata na ansa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mtumishi mwingine alikuwa anaitwa mtumishi Mary Tona. So hapo nikahudumu mpaka watu wakafika 56. Nafikiri nikialika pastor wangu ulikuweko. Akija sasa wa kiroho, mimi niliheshimu mtumishi wangu wa kiroho sana, baba wa kiroho, nikamuita. Nakumbuka sadaka tulimchangia sijui ilifika pesa ngapi, hata nilishangaa. Alipokuja aliniambia, mwanangu, hii ni kanisa. There were 56 people. Hallelujah. Akasema hii ni kanisa. So from there pastor akawa ananiambia fungua kanisa, fungua kanisa, fungua kanisa, lakini nikamwambia mimi mashida na washirika, wacha niwaombee tu wakienda kwao. Amen. Wewe unakataa mashida ya washirika ndio utabeba vizuri kile toka kwa Mungu. Akaniambia siku ya pili, nenda ufungue kanisa, Mungu ameshakuinua. Maana kanisani nilikuwa naenda na watu kila Jumapili. Kila Jumapili naenda na watu kila Jumapili. Amen. So nilipoenda siku ya mwisho akaniita akaniambia wataka nikununulie vyombo ndio utoke hapa. Aliponiambia hivyo nikanyamaza, nikamwambia no pastor, ni vizuri pia usikie sauti ya Mungu, sio unatoka tu. So nilipoketi nikarudi. Hiyo siku aliniambia kununua vyombo. Jumapili ifuatayo nilijaribu hapo Mshomoroni nipande gari niende Kongowea, miguu yangu ilikataa. Nikijaribu kwenda haiendi. Nikigeuka kurudi nyumbani naona inarudi. Maana Yesu asifiwe sana. So nilivutana na huyo roho mpaka nikarudi kwa nyumba. Mume wangu alipokuja akaniambia tena wataka kutoka, alikuwa anasema tunatafutanga miujiza. Unajua alikuwa amekaa kwa friends sana.
So tukitoka anasema tena nataka kwenda kwingine, naenda kutafuta miujiza, lakini hakujua ni msukumo gani. So nilikaa 2 days Sunday kwa nyumba, usiku nikaletewa ndoto. Sisi wakati wetu tukikuwa skuli tulikuwa tunafanya art and craft, tulikuwa hatufanyii kwa vitabu, watu wanajua. Tulikuwa tunatoka nje kama pale unachora, mwalimu anakuja kwa site kusema kama iko sawa. So niliona nimepelekwa nje kama pale pazuri pamefagiliwa, na sauti ya Mungu ikaniambia andika Jesus Victory Ministry. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia andika Jesus Victory Ministry. Na Mungu akaniambia nimekupa. Kwanza akaniambia hilo ni jina la kanisa, nilisikia hilo. Na akaniambia nimekupa huduma ya mataifa. So nilitaka kudhibitisha kwa Mungu pia na mtumishi wa Mungu. Nilipoenda kuongea na Pastor Kate akaniambia nenda tangaza. Tuna watu na waombeanga Jumapili mbili ya kwamba utafungua kanisa. Nikapanga. Nafikiri naamini mtu aliandaa keki yangu ya kwanza. Kuna picha nitakuja kuja nazo. Alikuwa ni Jetita. Ibada yetu ya kwanza ilikuwa na more than 200, watu wangefika karibu 200. Tumealika tu hatujafungua. Jumapili ya kwanza ilikuwa ni 40. Ndio nilijua Mungu ameniita. Ya pili ikawa na 36 people. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua huu ni mwito. Kaanzia kwa class mpaka mahali tumefika. So watu wana call. Unaweza kuwa na call hata kama bado uko kwa mataifa. Call inaweza kuanza tumboni mwa mamako. Call inaweza kuanza ukija kuzaliwa. So kwetu nilikuwa naitwa pastor kabla sijakuwa pastor. Haleluya. Sema msaidizi. Nilikuwa naitwa msaidizi. Haleluya. So I don't know, sikujua babangu alikuwa ameona, lakini alikiri tukifungua branch ya pili. Haleluya. Na maisha yangu nilipenda kuimba. Mungu alikuwa ananiletea ndoto nikihudumia watu. Mungu alikuwa ananiletea ndoto nikiombea watu wakipona. Mungu alikuwa ananiletea ndoto watumishi wakinitia mafuta, watumishi wakubwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo siku nyingine tutaanzia hapo mbele. So call inaweza kuanza kutoka huko. Lakini sasa kama Mungu amekupa call, nataka uinamishe kichwa, umwambie Bwana, ili neno linaponena nikapate ufunuo, nikafunguke, ili nisitembee katika anga yangu ya huduma kwa kutojua, nikaweze kuelewa na kufahamu vizuri. Kuna mito mbalimbali, kuna mito ya huduma, kuna mito ya makaburi, kuna mito tofauti ambayo Mungu umeweka kwa watu. Sema neno la leo liwe langu, nikaweze kulielewa na nikalipokee na nikalifanyizie kazi kwa utukufu wa Mungu. Tunalaani roho ya usingizi, tunalaani roho ya kuchukuliwa mawazo, tunakemea katika jina la Yesu. Ruhusu Roho Bwana akatufundishe mchana wa leo, na Bwana upokee sifa. In Jesus' name we pray and believe. Amen. So I want us to go to read about the call of Paul, mwito wa Paul. Tutaona vile Paulo alipoitwa, na pale sisi pia tutaelewa mito yetu ni nini. Unasukuma, una msukumo wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ukitoka mahali hapa, hata ukiangalia familia yako utajua ni nini, unaweza kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Acts of Apostles 26 verse 15 and 16, nitasisitiza pale, msomaji tusomee Matendo ya Mitume 26 15 and 16.
Inasema, nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka, usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii. Nimekuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako.
Wale nilikuwa hapa na usiku nilikuelezea mwito, nilisikia sauti ikisema utanitumikia, utanitumikia, utanitumikia. Nikaiuliza wewe ni nani? Haleluya. Paulo anasema wewe ni nani? Amesikia call. Salamia mtu mwambie usiondoke na huduma kama hujauliza wewe ni nani ninayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. So Paulo akauliza wewe ni nani? Kizungu kinasema vizuri, but arise and stand thy feet, for I have appeared unto thee. Don't start the ministry kama God hajaappear kwako. Hallelujah. For this purpose, nimeappear kwa nini?
Kwa nini nimekuweka ufanye huduma? Kwa nini nimekuita? Unaona sasa, Paulo anaambiwa hapo, wewe ni nani? Wewe ni nani unayeniita katika huduma? Naye anamwambia simama kwa miguu yako, inuka sasa usimame. Alafu anauliza nini hii ni huduma, nini lengo la hii unaniitia? Now it is purpose. Do you see purpose? That this purpose to make thee a minister. Lengo ninataka kufanya uwe mhuduma. Witness both of these things which thou hast seen, and those things in the which I will appear unto thee. Paul anafanya huduma ya kitu ameona. Hallelujah. You don't start ministry blindly. You have to see. Salamia mtu mwambie, have you seen? Mungu anamwambia the things you have seen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So God has called you. Ask Mungu, muulize swali. Umeniita kivipi? Tuna ma question inaitwa hapa what, how, how, when. Hallelujah. Amen. Location. Wakuulize Mungu ni wapi? Na hii huduma itaanza lini? Na location yangu ni nini? Maana ukienda location ambayo Mungu haendi, Bwana Yesu asifiwe sana, itakuwa ni ngumu. When God gives you ministry, he gives you equipment. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hapatii mtu huduma bila equipment. Hallelujah. So uulize Mungu ni wapi, location ni wapi, na hii huduma inaanza lini, na nitafanyaje? Hallelujah. Before you start ministry, nitaanzaje? Where will I go? Where is the how? Nitafanyaje? When? Haya ndio maswali Paulo anauliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Then number 2, ask the purpose of the ministry. God unataka nifanye nini? Mungu anamwambia Paul, I want to make you. Nataka nikufanye. I want to make you to be a minister. Hallelujah. Is somebody hearing me? Hallelujah. Paulo tayari amejua purpose. Paulo amejua Mungu anataka kumfanya nani. Mungu anamwambia I want to make you a minister and a witness. Nilipouliza Mungu, Mungu akasema nataka nikufanye mtumishi wangu uwe nabii utakayekomboa watu na utakayekuwa unafunulia watu siri zangu za ufalme wa mbinguni. Haleluya. Uwe ukitoa watu katika giza na kuwaleta katika nuru. Praise God. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. So Paul is asking, what art thou Lord? What have I have seen? Hallelujah. What you have seen. Praise God. Nifanye mfano mmoja. You see, Elisha akiita moto kutoka mbinguni, alikuwa ameona moto akiwa mlimani. Hallelujah. Alikuwa ameona moto kwenye mlimani. Is somebody hearing? Aliita moto akiwa mlimani and he saw the fire. Na wakati manabii wa Baali wamekusanyika, Elisha akaita that fire that he had seen. Hallelujah. Remember faith, nilikuwa nimesema you have to see and hear and you call things na zita happen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. So na kwamba number 2 anamwambia to deliver. To deliver you. Hallelujah. Delivering is about fighting battle. Bwana Yesu asifiwe sana. Delivering is about taking people from dark place to the light place. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwatoa watu mahali pa giza na kuwaleta watu mahali pa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. So when we talk about deliverance, we are speaking about opening of eyes. Macho ya watu wakaweze kufunguka, wakaweze kuona. And somebody, I was preaching about watu ambao watakuelekeza katika nuru ya Yesu. Do you remember siku moja I preached about Paul? Paul alikuwa ameokoka, Mungu amempa huduma, ameenda kwa amejazwa, amekutana na Mungu sasa. Mungu amemwambia aingie kwa huduma. Lakini Biblia inasema Paulo akawa amerudi nyumbani. Amepokea mwito lakini amerudi nyumbani. Like a person called Barnabas, yeah. Barnabas naye akaenda akamfuata Paulo. Ndugu Paulo ambaye aliokoka, ndugu Paulo ambaye ana mwito, yuko wapi? Amepokea mwito, amerudi nyumbani. Barnabas anamfuata, anamwambia Paul, kuna watu naweza kuunganisha.
Nao ili kile kiko ndani mwako kikaweze kufanya kazi. Paulo angeenda kufanya huduma, alikuwa amejulikana ulimwengu mzima, yeye ni muuaji, alikuwa amejulikana ulimwengu mzima, he was antichrist. So he needed a person who can connect him to the right place. Na Biblia inasema Barnabas alipoenda kwa Paulo akampata Paulo yuko nyumbani, amepokea mwito, amemwona Mungu, ana maono, lakini amerudi nyumbani. Lakini Biblia inasema and Barnabas akaanza kuongea kwa Paul and the scales came zikatoka out of his, zikaanguka katika macho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha macho yake yalikuwa yameziba hata kama alikuwa na huduma. Alipomwongea Biblia inasema scales zikaanguka, makamba ikaanguka katika macho yake. Na Paulo akamwambia, najua watu wana huduma ya apostle kama hii yako, wakina Peter, wakina watumishi wa Mungu. Na Paulo akamshika mkono, Barnaba akamshika mkono, akaenda kutestify mbele ya Peter na maapostoli zingine. Huduma ya Paul ikaanza mahali pale. Pigia Bwana Yesu makofi. Hata leo unapo preach, makamba yanatoka katika kichwa chako, macho yako. Wakati utaitwa hautatoka tu, utaelewa naenda wapi, huduma inaanza lini, location ni wapi, is it Nairobi, is it Mombasa? Kama Mungu amekuitia Mombasa na uende Nairobi, equipment za utazipata, maana Mungu anatenda kazi na wale wamekuwa aligned. Hallelujah. Is somebody hearing me? Sio tu maono ya huduma peke yake. Kuna watu wamepewa maono ya orphans. Kuna watu wamepewa maono ya biashara. Kuna watu wamepewa maono ya kukomboa watu kutoka kwa ulevi. Lakini pakuulize where. Hallelujah. Location ni wapi? Ni wakati gani? Hauanguki tu kwa huduma, pakuulize Mungu hiyo maswali. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna mtu anapokea. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Also Mungu anamwambia to deliver people from sins. Hallelujah. To remove scales from your eye or to remove people from place of darkness. It means getting people away from sicknesses, from diseases, from curses, from witchcraft. Bwana Yesu asifiwe sana. So nimekupa huduma ya kudeliver, ukaondoe watu katika magonjwa, ukaondoe watu katika dhambi, ukaondoe watu katika laana, ukaondoe watu katika ulimwengu wa giza na kuwaleta katika ulimwengu wa nuru. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. So unauliza Mungu the place, the location. This is the place of operation. It's very important. Hallelujah. Nimeona watu wameinuliwa mahali kwa kanisa na wakasema vile nina huduma naweza kwenda kanisa ingine. The place of operation is very important. Bwana Yesu asifiwe sana. God kama atakwambia usitoke mahali mbingu zimefunguka, maana ukitoka mahali mbingu zimefunguka uende mahali mbingu zimefungwa, hautaona vitu ambavyo Bwana anataka utembee kwavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. I mean you rest on the man ambao Mungu amekuconnect kwao, ile kila kitu kiko ndani mwako kikaweze kuwa. Paul rested on Barnabas until the ministry was ilikuwa imekuwa grown. Ikishakuwa, Biblia inasema Paul alifanya huduma kwa miaka 30 na alikuwa amehubiri dunia nzima. Have you rested katika wale watu Mungu amekuunganisha nao, kile kiko ndani mwako, ama umetoka the place of location, ama umetoka the place of operation? Hallelujah. I want to speak to people ambao wana serve under this grace of apostolic and prophetic anointing. Have you come away from the place of operation? Kama umetoka mahali pa operation, then you are going to the place ambao heaven is closed. Na heaven ikiwa imefungwa, no, remember Abraham anapoenda na Noah, Lutu, mbingu inafungwa, Mungu haongei. Mungu haongei, maana ametoka the place ambaye mbingu imefunguka. Biblia inasema Abraham akakaa miaka 13 mbingu imefunga mpaka kulipoinua vita katikati yake na Lutu. Biblia inasema akamwambia, katazame, kama ni north uende, kama ni south uende. Na Lutu alipoenda, Biblia inasema and Abraham heard the voice of God ikimwambia, lift up your eyes. Hallelujah. Lift up your eyes. Inua macho, ona north, ona south, ona east, ona west. Then see. Abraham akisema naona stars, na Mungu akamwambia kama umeona utazaa kama mchanga Wa bahari. I will make your name greater. I will bless you. Utaitwa aliyebarikiwa. Haleluya. Salamia mtu mwambie usitoke mahali mbingu zimefunguka. A place of your operation can be serving on altar. The place of your operation can be ushering in the ministry. The place of operation can be supporting the ministry of God. A place of operation can be interceding for the ministry of God. Being at the right place. When you are an intercessor in the right place, God is going to equip you. When you are an usher in the right place, God is going to equip you. When you are a preacher in the right place, mighty Father is going to equip you. When you are a singer in the right place, He is going to equip you. Mungu akuite akakosa kukupa vifaa. Akikuita anakupa vifaa. Unaona tunapitia vita maana tuna vifaa. Mungu akikuita anakupa vifaa. Lakini sikiza, Mungu akikuita, you must pass through wilderness. Pakupitia wilderness. In the wilderness is preparing you. Sometimes pesa zinaweza kwenda zote. Sometimes familia inaweza kukataa. Sometimes kile unashika kwa mikono hakiwezi kwenda. He is preparing you. It does not mean you have failed. It does not mean you are down. You must pass through wilderness. Kuishi katika nyumba ilikuwa inajaa maji ni wilderness yangu. Familia kunitenga ilikuwa wilderness. Kulala njaa ilikuwa wilderness. Watu kunikeuka, it was wilderness. Now you can see the fruit is coming. You can witness the fruit of God in this ministry. You must pass through wilderness. And in the wilderness, do not complain. Align with the will of God. Align with the purpose of God. And you will see the great things of God in your life. Is somebody hearing? Is somebody getting blessed? A place of operation. Salamia mtu mwambie, place of operation matters a lot. A place of operation. Wacha kutangatanga huku na huko. Mahali pa kuoperate kuna muhimu sana. Hallelujah. Hapa naona mafuta imeisha, naona nitembee Nairobi. Naona niende Gatundu. A place of operation. And do you know the Bible say Abraham wake up very early in the morning and he went to the place where the presence of God was. In other words, he's saying where open heaven. A place where heaven imefunguka. Hallelujah. Hallelujah. Do you know the story about Jacob? The Bible is speaking about Jacob, mtumishi wa Mungu. Alipokuwa kwao mbingu haikufunguka. Ilibidi atoke kwao alale chini ya rock. Alikuwa amelalia jiwe and heaven opened. The angels were ascending and descending. A place of operation. Mahali pana utukufu wa Mungu. Mahali mbingu zinafunguka. You will encounter the presence of God. You will see the manifestation power of God. Mahali mbingu imefunguka, your life is going to change. Pigia Yesu makofi mazuri. Some of us, we are in the wilderness. Things are not moving. Oh, rabakataleposekete. Inua mkono sema, I will not die in the wilderness. I will pass through wilderness. And the Bible says, nitapopita uvuli wa bonde wa mauti, sitaogopa mabaya. Some of us, we are in the wilderness. Things are tight. It is like you don't have destiny. Your family has neglected you. Persevere in that wilderness. Endure in that wilderness. Something good is coming. It is like if you get the job in Aenda, you are in the wilderness. You are not a failure. You are not under against God. God is preparing you. God is preparing. And you know, Yakobo alipoenda nyumba ya Labani, ilikuwa ni Labani mkwewe. Labani alijua this man is a blessed, has so many blessings. Hallelujah. Alijua huyu mtu ni mbarikiwa. Na unakumbuka akiwa pale amepewa mifuko, akaambia ile inakuwa na line line ndio itakuwa yako. Labani alijua huyu mtu chochote anaweka mikono kinabarikiwa aisee. Na ile ya line line ilikuwa inatia strips ilikuwa si nyingi. And that man did something. And the Bible say Zilipoanza kuzaa hizo kondoo zikawa nyingi. Hallelujah. You carry blessing in your life. Hallelujah. Your hands are full of blessings. It is just wilderness. God anakuprepare. Wengine anatuprepare tufinye mpaka kiu cha pesa kitoke. Wengine anatuprepare mpaka kiburi kivunjike. Hallelujah. Do you know somebody like me, nilikuwa na kichwa ngumu mpaka nilikuwa nipitie hapo kikuponde ponde kiponde ponde mpaka washirika wakikosa hata sioni kurudi nyuma. Watu wakitupa mawe naweza kusimama. Salamia mtu mwambie you are in the wilderness. Endure, my friends. Endure. Even in the church, God is preparing the church of God. God is preparing the praisers and worship team. God ana prepare katika ile jangwa utakufa, my friend. Nimekuja kuambia you carry great mantle on your head. That's why you are passing that tribulation. People are laughing you. You may experience shame. Endure, endure while seeking the face of God. Fast and pray. Read the word of God. Press on, press on, press on. Mpaka utaona kile kiko ndani mwako kitazalika. Haleluya. Haya mahubiri na ubiri ni ya mataifa na yako. Mwito hautoki tu hivi leo hivi. Haleluya. Ni wapi Bwana unanipeleka? Na ni lini nitaanza huduma? Na bless the operation. Usitoke kama utajua vitu hivyo. Haleluya. Eh? Haleluya. So pale kwa jiwe mbingu ikafunguka na huduma ya Yakobo ikaanzia mahali hapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wanabarikiwa na ujumbe huu? Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Sinihubiri tu tushukuru tuende nyumbani. Neno peke yake limekufungua, limekuweka huru. Utauliza mimi ni nani? Watu walio na miti ilianza kitambo, ni vile tu makamba wewe haijatoka kwa kichwa kwa macho. So utacheza na maisha yako, utacheza na kazi ya Mungu, utakataa majukumu. Wengine ukikataa mbingu itafunga tu mpaka wakati uta align preparation, then you be positioned. Hallelujah. Amen. Anamwambia, I will deliver you. When we speak about deliverance, we are speaking about fighting. Salamia mtu mwambie tuta fight until Jesus Christ come. Kuna wakati vita vitaisha. Ukae kwa nyumba yako nyamaze, ukatae kumtumikia Mungu. Jirani anakuja na nguo, mbona umetoka kwa kamba na kutupia maneno. Unaingia kwa magari ya Uchaosha pafu kwa plot 10 kelele. We fight. Fight, pita ndani ya vita. Sisi ni vyombo vya vita mikononi mwa Mungu. Hatuogopi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kanisa la Bwana amebarikiwa. So Barnabas ndiye aliannounce the ministry of Paul. Yeye ndiye alimuonyesha mahali pa kuhudumu. Yeye ndiye alimuunganisha na mtumishi wa Mungu anaitwa Philip. Wakina Philip walikuwa tayari na apostle. Amen. Barnabas ni mtu muhimu sana. Wewe ndio umefunguliwa, umekutana na Yesu, amekuambia wewe ni daktari. Unahitaji Barnabas ambaye atakuonyesha mahali madaktari mahali wako na mahali pa kuminister. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Na ili ufike mahali pale, you need the spirit of obedience. You need to speak of good of that person that the Lord has placed upon. You have to obey, to respect, I mean, to respect the anointing that is upon that person. Pastor, for the glory of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Unajua kuna watu ukiconnect nao huduma itasimama. Kuna wengine ukiconnect nao huduma inakufa. There are some people ukiwa na maono ukiunganika nao you die completely. Ndio mkono sema nakataa kuunganika na watu wa maono yangu itakufa kwa jina la Yesu. Wasinione nisikutane nao na wasikaribie karibu na wewe. Hallelujah. And this comes about the association. The association will tell your future. The association wanaweza kuinua, wanaweza kuangusha. Which kind of people are you associating with? Who are your mentors? Nilikuwa naongelea na viongozi usiku. People siku hizi wanakuwa sijui ni the matter, I don't know, I don't know, is it madness or what? Wewe uko hapa na unaandika Pastor Nigeria is my mentor. Amekumenda wapi? Huh? My mentor, my whatever. Ajui ulipata wapi topa? Ajui umekuwa vipi? Hallelujah. Amen. Eh? Ajui ulianzia wapi? You people, you don't be confused. Paulo anasema enyi ni foolish Galatians. Ni nani aliyewaroga? Huyu sio mentor.
Ni nani alikufundisha kuomba? Nani alikufundisha wokovu? Nani alikufundisha pale umefika? Hmm? Haleluya. Eh? Hata asiponiombea huduma yangu itasimama. Kabla hujafika hapo huduma isimame. Kabla hujafika hapo kampuni isimame. Kabla hujafika utaoshwa. Haleluya. Amen. Mary akupatie picha yake ya kwanza akija hapa hapa. Anakuwa anaongea kama chiriku huyu. Haleluya. Ukisema hii anasema but Mary ninampendanga. Hao watu tulianza nao mbali, they are so special, they are so precious. Hata wale wameingia na wale wa kitambo akina Chetita. Amen. Ni precious. Mary ndiye anaweza kueleza. Lakini hata kama alipata nimeanza. Chetita ndiye anaweza kueleza vile nilitoka. So ukija na kiherehere nyingi anakuambia wewe kaa hapa, sisi tunajua mama. Acha kutuletea kiherehere umekuja saa. Wewe umekuja na kula yogurt. Eh? Amen. Hao walikuja ni strungi bila sukari. Kaambia mtu tulia mahali kwa operation wewe. Tulia. Amen. Tulia uelekeze. Praise God. Is somebody receiving? Is somebody getting something? Eh? Akasema watu wasite wewe kule tukiimba tunapata 5,000. Waambie waende na madhabahu. Wale walitokanga hapa wanaenda kuimba kule, wanaenda walipe. Oh. Usiende kama Mungu hajasema uende. Yes, kuna wale huduma zitafika will allow you to go. Mchungaji wako kama atakuwa mimi nitakuallow. Ukikaa hapo finally umekoma. So ende uzae. So ukikaa hapo utanisumbua tu. Amen. Lakini nikikwambia bado nyenyekea. Ukikomaa enda. Lakini utoke kwa uzuri. Na usiende na watu hapa. Maana mimi sikukaa kanisa na mtu. Kule nilitoka sikutoka na mtu na nilipeleka watu. Haleluya. Amen. Halo. Salamia mtu mwambie tutafundisha calling na zitakuja. Enda uanza fresh wewe, acha kuanza na watu walioombewa. Amen. Anza kutabiria, utabiria yule iko kwa paa. Tabiria yule amevaa nguo nusu, kitovu kiko nje. Anza na hao. Hello. So your call itakuja, ita come to pass ukizingatia vitu kama hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Amen. So tunaenda ingine. So tulikuwa tunaandika number 1 ilikuwa purpose, number B ilikuwa active ministry. Purpose ilikuwa to make you, si ndio? Ilikuwa nimesema. Oh, mlikuwa muandiki. Injili imekuwa tamu sana mpaka mkuandika. Mungu akikuita number 1. Tulisema Mungu akikuita pa kuuliza hiyo maswali where, when, how, why, very good. Purpose ya huduma. Then number 8 tukasema purpose to make you. Anamwambia Paul, I want to make you a minister. Si ndio? Number 2 B tukasema to deliver you. Tukasema inamaanisha to fighting on your battle. Upigane vita vyako. Then hapo pia hapo chini ya active minister kuna talk, ina talk of deliverance, to open the eyes of people, to remove them from dark place to the light place. Kuondoa watu katika sicknesses, from sin na kutoka kwa dhambi, si ndio? Alafu nikaongea kitu kinaitwa location, the place of operation, mahali ambapo utafanyia huduma hiyo. Haleluya. Nikaweka mfano Yakobo, alikuwa atoke kwao aende mahali alikuwa amelala kwa rock, hapo ndio huduma yake ilianza. Haleluya. Naamini umeelewa vile ya Paulo ilianza. Yeah. Wakati Yesu alisema why are you persecuting me? Ile verse ya kwanza tulikuwa tumesoma, si ndio? 15 and 16. God alisema why are you persecuting? Paul akasema wewe ni nani ninaye mpersecute? Na akamwambia number 2 purpose. Nataka ufanye hivi hivi. So place of location, nikasema ukitoka mahali mbingu zimefungwa utakuwa katika matata. Umeandika hiyo? Alafu nimekwambia you rest on a man or a man, yule ambaye nimeenda haraka. A place of location, you have to rest on a man, on a man ambaye atafanya huduma yako isimame. Atafanya huduma yako isimame. Unajua kuna watu wengine ukienda huduma zinakufa. Na ni huduma aina mbalimbali. Then hii Identify the man you connect with. Alafu tunasema, who is this man? Identify a man you are connecting with. Na tunauliza swali, who is this man? Na jibu linakuwa, are you serving now under somebody? Hapo sasa mahali una serve, you are being prepared for the next level. Alafu tunasema serve faithfully. Are you serving under a servant of God or under pastor? Kitu muhimu ili ufikie maono yako, you have to serve faithfully. Serving faithfully. Yule anayekuongoza akikwambia tunaenda, unaenda. Akikwambia leo ni saumu, ni saumu. Leo omba. That is serving faithfully. Akisema it's time for giving, you give. So your ministry, that maono uko nayo ya kampuni, ya kazi, ya kuwa msanii, ya nini, it will come to pass if you serve faithfully. And God is speaking about faithful. Anasema ukiwa mwaminifu kwa kitu cha mtu, basi chako utakuwa mwaminifu. Hallelujah. Amen. Nataka kumaliza nikiongea point muhimu. Moses alipewa maono makubwa. Wangapi wanajua huduma ya Moses ilianzia wapi? Nafikiri nimekutoa makamba kwa uso, naweza kuniambia. Huduma ya Moses ilianzia wapi? Yes. Burning bush. Pigia makofi mazuri. The ministry started pale. Lakini huduma ya Moses haikukamilika. Kwa nini? Moses aliruhusu watu katika huduma wanaongea kitu chao mbele ya watu. Huyu anasema, anakuja anasema leo tutaimba mbele ya watu, leo tumevunjika moyo. So Moses aliruhusu vitu kama hivyo. Ukiniuliza ni vipi, wakati watu wanaenda kupeleleza mji, Biblia inasema waliporudi, Moses akawauliza, akawaita, njooni wazee, mseme maneno yenu mbele ya watu. Wale wazee wakakuja na habari wakasema, kule tulienda tuliona tulikuwa kama panzi, walikuwa kama majitu. Biblia inasema wana wa Israeli wote wakakufa moyo. Do you see that? Hallelujah. So what Moses could have done, angeliita watu kwa ofisi, aiulize na habari mlipata ipi? Maana kuna wale walipata habari nzuri. Unajua wale walisema majitu wana wanake hawakufika. Ni kama unasikia Mama Kongwe ameipa na wewe ukatembea na habari za Mama Kongwe ameipa. Lakini kuna watu, sijasema ameipa, kuna watu walienda mpaka ule mji wakaona asali na maziwa. So mtumishi wa Mungu angeita hii group kwa ofisi, kwa ofisi kama haka kwangu, akawaulize pale nyuma ya tent, mliona nini? Lakini mistake alikuja akawaambia njooni mseme. Haleluya. Wakasema we, kule kuna majitu, kule hatufiki. Watu wakaangalia miaka 40 tumeteseka. Biblia inasema wakakufa moyo. Lakini kuna rais mtoto wake Yoshua. Haleluya. Kanisa, I'm speaking something sensitive. Yoshua akakaa akaangalia huduma ya babake, akaona baba hapa hakuwa na mpangilio mzuri kama alikuwa na mafuta. Lakini alipotuma watu wake, Biblia inasema waliingia katika nyumba ya kahaba, wakakula, wakakunywa, wakakaa pale. Yoshua akawaita kwa ofisi, wakasema tuliingia kwa kahaba, Rahabu akatuhifadhi, na akasema tukirudi kuangamiza tukirudi kuangamiza tusiangamize. Akawaambia msiseme mmekula kwa kahaba. Mtumishi akisema amekula kwa kahaba, watu watajua mtumishi alifanya dhambi, si ndivyo? Akasema hii mtaficha, hii ya kula na kunywa, maana so akawateach vile wataface the congregation. Hallelujah. So when they came out wakaface congregation vizuri. Walipo face, na kuambia Joshua alipeleka wana wa Israeli mpaka nchi ya ahadi. So if you are a vision bearer, siruhusu tu watu wanasema, amen. Mtu anaweza kuja hapa akasema mimi sipendiki mambo ya shetani. Kama unasemanga hapa mambo ya shetani, nimesikia mama Ibra anasema shetani nani? Sitaki shetani na nani? Unajua ukisema shetani ni nani anajipiga kifua. Haleluya. So nafundisha pia. Sipendingi mtu akisema shetani akanipiga, shetani akaniweka, sipendi hivyo. So mtu akija tu nikaanguka, shetani akaniangusha. Kazi yangu shetani akaipiga. Wewe nikageuka, ndugu zangu akawasambaratisha. Unajua si huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikavunjika mguu, nikaangalia shetani, watoto wangu wakachanganyikiwa. Unajua hiyo kitu watu hawapokei vizuri.
Lakini mtu akija akasema niliteleza, lakini kwa jina la Yesu. Biblia inasema ukiwa weak uko strong. I believe I'm strong. Haleluya. Nimeteleza lakini mguu wangu unapona kwa jina la Yesu. Maana Yesu ni mponyaji. Lakini shetani akaniangusha nikitoka huduma, akaingia kwa mzee. We wapendwa, shetani naye, shetani ashindwe, watu wanavunjika moyo. So Yoshua kutaka kufanya problem mistake, aliwaita na akasema ile mlikula kwa Kahaba, tafadhali mseme kwa kile, maana kitambo mkule na Kahaba mavazi yamelala, watu wataona tu mmetenda dhambi, ndio mmekuja na habari njema. Haleluya, ile mnyamazie. Amen. Na unaona hawakusema kwa maandiko Kahaba aliwalisha, na aliwalisha. Walioka kwa nyumba ya Kahaba, walilala kwa kitanda. Nafikiri walilala wapi? So there are some things hata wale ambao tuna testify. Amen. Kuna shuhuda zingine huwezi kutestify. Haleluya. Ama ukitestify utatestify kwa huduma, kwa nini kubwa. Amen. Kuna kanisa mama alisimama, watu wamejaa siku moja, ilikuwa Tanzania. Akasema Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, msisikii sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nililala na wanaume 20, hata wengine wako hapo wananiangalia. Yesu asifiwe. Mnajua. Amen. Unaona shida kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona katika makanisa mengine ukitaka kushuhudia mpaka tukuoje, unaenda kusema nini? Unafikiri hao wanaume walirudi ibada siku nyingine? So ile Yoshua ndiye alijaribu, alijifunza kwa babake, lakini akajua hapa ndipo mtumishi wa Mungu alikuwa na weaknesses kidogo. Biblia inasema wana wa Israeli walivunjika moyo wakalia mpaka wakakufa katika habari. And they were about to enter the land iliyojaa nchi na asali. So ukialign na Mungu na huduma atakupa vifaa. Sikujua mahali hapa, sikujua Mishomoroni, sikujua Mtwapa, sikujua Fisheries, sikujua Kisauni, sikujua vile nitaenda, sikujua vile vyombo vitaingia, sikujua vile branch tatu itafunguka. God will give you equipment. Kama amekuita wewe ni daktari wa mataifa, atakupa equipment. Kama amekuita wewe ni balozi, anakupa equipment. But the best thing, you have align, you have to align, you have to know the place, you have to know the location, well, you have to know when to start ministry, you have to know how to start, you have to know where to go, you have to start why. Why are you sending me? Why are you calling me? You have to ask those questions.